Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15, tutasoma mstari tu mmoja ule wa 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15, tutasoma ule mstari wa 16 peke yake. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tujifunze kwa ufupi sana habari ya Mkristo kuzaa matunda. Mkristo kuzaa matunda. Katika Injili hii ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16, Yesu anawaambia wanafunzi wake, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka ili mwende mkazae na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno hili kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, kwa nini alikuwa anawaambia wanafunzi wake? Kwa sababu kwa Wayahudi mwanafunzi ndiye alikuwa anachagua mwalimu wa kumfundisha, wala sio kwamba mwalimu ndiye anachagua wanafunzi wa kuwafundisha. Hapana, ilikuwa ni mwanafunzi anachagua fundisho na mwalimu gani. Ila sasa Yesu anawaambia wanafunzi hawa kwamba uchaguzi wake, ualimu wake sio kama walimu wengine, kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa nini? Kwa sababu kwa Wayahudi ilikuwa mwanafunzi ndiye anachagua mwalimu wa kumfundisha. Ni tofauti na sisi, ukiingia darasani mwalimu anayekuja huyo huyo, umemtaka atakufundisha, umtaki atakufundisha. Ni tofauti na Wayahudi walivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanafunzi ndiye anachagua mwalimu wa kumfundisha. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nimewaweka ili mwende mkazae na matunda yenu yapate kukaa. Mwanafunzi anapojifunza, maana yake anatarajia baada ya mafunzo yake afanyie kazi au akizalishe kile alichojifunza. Lakini hapa Yesu anawaambia wanafunzi hawa, nimewaweka ili mwende mkazae. Kwa nini anawaambia kitu cha namna hiyo tena? Kwa sababu asilimia kubwa sana Wayahudi walikuwa na ubinafsi. Ndio maana kitabu cha Injili ya Mathayo amejaribu kueleza kwa undani zaidi tabia ya asili ya Wayahudi. Walikuwa na tabia ya ubinafsi. Mahali fulani watoto wanahitaji kukutana na Yesu, wanafunzi wakawakemea. Kuna kipofu mwingine akatamani kukutana na Yesu, lakini Biblia inasema wakamzuia, wakamwambia kaa kimya. Lakini Yesu akamwambia mleteni kwao. Kwa hiyo walikuwa na tabia ya ubinafsi Wayahudi kama Wayahudi. Sasa Yesu anawafundisha kuwa kile alichowafundisha, kile alichokinena, anahitaji kizae matunda, anahitaji wakitoe kwa watu wengine. Sasa na mimi natamani tuzungumze habari ya kuzaa matunda, Mkristo kuzaa matunda. Natamani tujifunze kwa uchache sana habari ya Mkristo kuzaa matunda. Tunapozungumzia habari ya kuzaa, neno kuzaa kama kuzaa lina mambo makubwa matatu. Neno kuzaa, tunapolitazama neno kuzaa tu lenyewe, kuzaa lina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza la neno kuzaa ni anayezaa ni mtu aliyekomaa, anayezaa ni aliyepevuka, aliyefikia kiwango fulani, ndiye anayezaa. Kwa hiyo tunapozungumzia Mkristo kuzaa matunda au kumzalia Bwana, lazima awe amefika kiwango fulani cha kiroho, lazima. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anazaa pasipokuwa na kiwango fulani. Ukienda kwa mama atakwambia hajafikia kiwango cha kuzaa. Na serikali yetu juzi juzi nilikuwa nasikia wanasema at least watu wanaoingia kwenye ndoa waanze miaka 22. Kwa sababu kuanzia miaka 18 unakuta wengi wanashindwa kumudu wakati wa kuzaa, wengi wanakufa kwa sababu unakuta kuna viungo vyao vinakuwa haviko vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia kuzaa, ni Kristo anatamani tumzalie matunda wakati tunapokuwa tumefikia viwango fulani Sisi kama Wakristo tunapaswa kumletea Kristo matunda. Lakini pia unaweza kuona hata kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20, Yesu anazungumza habari ya kuzaa matunda. Anasema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Lakini jambo la pili kwenye neno kuzaa ni maumivu wakati wa kuzaa. Maumivu wakati wa kuzaa. Hakuna kitu kinachozaliwa pasipokuwa na maumivu. Hakuna. Ukiwauliza kina mama watakwambia kwamba wakati namzaa huyu mtoto, yani hujui tu tabu nilizopitia. Mara uchungu uligoma, mara mimba ilitoka, mara sijui nilikutana na kitu gani, mara mtoto alikuwa haonekani. Kwa hiyo unakuta hadi kitu kuzaliwa lazima ziwepo changamoto. Hakuna kinachozaliwa pasipo kuwapo na changamoto. Ili kanisa la Mtakatifu Andrew pamoja na kuwa hivi, kuna watu wameumia, kuna watu wamepitia maumivu, kuna watu wametukanwa, kuna watu wameonekana hawafai pamoja na kujitoa, lakini wameonekana hawafai. Hayo ni maumivu ya kuzaa. Hakuna kinachozaliwa pasipokuwa na maumivu. Unaweza ukajitoa kwa juhudi zote, unaweza ukajitahidi sana kuwa mwalimu mzuri wa kwaya, lakini unaowafundisha wasione thamani yako, unaowafundisha wasijishughulishe na wewe, watu unaoimba nao wasikuone kama wa muhimu sana. Ukimaliza kupiga drums hatuna shida na wewe. 26 mstari wa 5. Wako watu waliopanda kwa machozi katika kanisa la Mtakatifu Andrew, lakini leo tunavuna kwa furaha. Kitu chochote usipokitunza hakiwezi kikadumu. Kitu chochote usipokitunza hakiwezi kikadumu. Unaweza kukuta mwanamke anavumilia kwenye ndoa, amemzaa mtoto kwa shida na anamlea kwa shida. Unasikia anakuambia mimi ninavumilia tu kwa sababu ya watoto wangu. Kwa nini? Kinachozaliwa kinahitajika kitunzwe hadi kifikie kwenye level fulani. Kwa hiyo mimi na wewe tuna uwezo wa kujiuliza, sisi kama Wakristo tumemzalia Kristo matunda? Kila siku tunahubiriwa, tunakutana kwenye jumuiya, tunakutana kanisani kwenye fellowship, tunakutana morning glory. Tumeleta faida gani katika kanisa? Kanisa limeongezeka au kanisa limepungua? Maana Yesu anawaambia sio ninyi mlionichagua mimi, ni mimi nimewachagua ninyi ili mwende mkazae matunda. Nimewaweka kuwa wanakwaya ili mzae matunda. Mtakatifu Andrew iendelee, tuwe na watu wengi, tuwe na wanakwaya wengi, tuwe na kanisa kubwa. Kanisa tunazaa matunda au watu wanapungua? Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi ambacho umekizalisha wewe katika kanisa la Kristo? Kwa sababu tunahubiriwa kila siku, kwa sababu tunafundishwa kila siku, nyimbo tunaimba kila siku, ni matunda gani ambayo umemzalia Kristo? Kwa sababu anasema nimewaita ili mzae, wala sio kunimiliki. Yesu hataki watu wenye tabia ya kumiliki. Yesu wetu, mimi ndio mwinjilisti, sijui mnanielewa. Kanisa hili lote langu, hakuna mtu wa kufanya chochote. Mimi ndio mwalimu wa kwaya, nikisema nimesema. Nani amesema? Kama ilivyo kawaida kwenye familia, familia yoyote wakipata mtoto, hata ukiwa hujawauliza, watakwambia bwana, mimi nimezaa, mke wa fulani amejifungua. Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwa mtoto kwenye familia ni furaha. Kwa hiyo hata sisi Wakristo tuna wajibu wa kumzalia Kristo matunda. Tuna wajibu. Tusipomzalia Kristo matunda, mbingu zinalalamika. Angalia tu hata kwenye familia. Familia isipokuwa na mtoto wataanza kugombana wao tu wenyewe ndani kwa ndani. Wataanza kugombana. Bado mawifi hapo, bado majirani, bado watu wanaokuzunguka. Watu wataanza kugombana. Kwa hiyo utakuta vita itakuwa haishi kila siku, vita nini? Mtoto, furaha ya familia ni mtoto. Yaani raha ya familia ni mtoto, kuona mtu amezaa. Sijui tunaelewana? Yaani fedha sijui nini, zote hizo ni vitu vya ziada. Lakini cha kwanza kwenye familia, furaha ni mtoto. Na furaha ya Kristo Kwenye kanisa ni kuona Wakristo wanazaa matunda, Wakristo wanaleta faida, kanisa linaendelea kwa kuwa na Wakristo wengi, kanisa linaendelea kwa kuwa na tabia njema, kanisa linaendelea kwa kutangaza habari za Kristo, linamletea Kristo matunda. Tusipozaa mbingu zinalalamika.
Amen.
Na tunapozungumzia habari ya kuzaa matunda, sio kuzaa matunda tu kanisani. Mtu anaweza ukasema mbona mimi ninatoa kama Bwana alivyonibariki. Ni kweli, anasema kila tawi lizaalo uzidi kulisafisha sana. Lakini tunao wajibu wa kutenda matendo mema kwenye jamii. Tunao wajibu. Lazima tutende matendo mema kwenye jamii. Watu wakujue unasali, watu wakujue wewe ni mwanakwaya. Tabia yako ndiyo ikutambulishe, sio maneno. Sio maneno yako ya kutambulishe. Sio mimi nijitambulishe ni mwinjilisti. Tabia yangu initambulishe kwenye jamii. Watu wakikutazama kwenye jamii wanamuona nani? Watu wakikutazama kwenye jamii, kipi wanachokiona ndani ya moyo wako? Lazima tufanye mambo mazuri katika jamii kwa ajili ya kutangaza Mungu tuliye naye. Kama wanavyoimba Ebeneza hapo, Mungu tuliye naye ni wa kweli. Ni kweli ni wa kweli, lakini tunahitaji tumuone huko nje. Tukiangalia wako watu wengi waliofanya mambo mazuri katika jamii. Kuna binti Farao alimchukua Musa akaenda kumlelea kwao. Alifanya mambo mazuri sana. Lakini pia wako watu wengi tu. Yesu kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, vinywaji vimeisha, Yesu anawafadhili. Anatenda jambo jema. Wengine tu kujifadhili, kuwafadhili watu kwenye harusi hadi msifiwe, hakuna kama wewe. Baba, wewe ni tajiri, yaani tunakutegemea, usituangushe. Mbwembwe nyingi ndio utoe. Yesu hakusifiwa, alifanya tu. Kwa tunao wajibu wa kutenda matendo mema, haijalishi kwa watu tusiosali nao. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Hakuna kitu kinachoniumiza. Vioni kuna ushoga, sijui wapi kuna mambo ya ajabu, lakini tunao Wakristo wengi. Wakristo tunao wengi, lakini hao hao Wakristo ndio wanamiliki wanafunzi wetu huko mashuleni, hao hao ndio wanabebesha mimba wanafunzi wetu, hao hao ndio wanafanya mambo ya ajabu mitaani, hao hao wengine ndio wanakula rushwa. Tunaenda wapi? Wako vijana wetu humu wamesoma, ambao wengine tunaweza tukawasaidia. Tumewasaidiaje vijana? Afu mimi ni Mkristo, namwamini Yesu. Kanisa linanitegemea kabisa. Namwamini Yesu. Nani amesema? Tunahitaji tuone matunda. Matendo yako yaonekane kwenye jamii. Wasaidieni watu hata kama sio wa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu. Mimi nikienda mitaani wanafanya sana utafiti. Ni rahisi sana Muislamu akaja Yesu, salamu alaykum, Yesu vipi? Lakini Mkristo akakupointi wewe, Bwana asifiwe mtumishi, amen. Wengine akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wajibu wa kutenda matendo mema katika jamii ili tumzalie Kristo matunda. Lazima tufanye yaliyo mema. Unazitumiaje nafasi ulizonazo kwenye jamii? Wengine wamewekwa serikalini, ndio anaona sasa watanikoma. Yaani ndio rushwa kila siku, mambo ya ajabu. Bwana, naona unaimba vizuri, yaani ili nikudhamini, utanifikiria ufike mbali. Kwa sababu ana nafasi fulani, mtoto wa maskini hana kazi. Tunayofanya hao kila siku Jumapili ndio amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike sehemu Mungu unayemwabudu aonekane kama Yusufu. Hata viongozi wako wa serikali, wakubwa wako wanauliza, huyu mtu ni wa wapi? Tumpate wapi mtu kama huyu? Tumpate wapi? Tunao Wakristo wazuri wako humu, tunao wasomi wazuri wameajiriwa serikalini, hata siku moja amepandishwa cheo.
Kapewa pongezi, hamna. Na ni Wakristo ambao wanamwabudu Mungu anayeweza. Ni nini mnatenda kule? Kanisa fulani nakuta mwalimu ni Mkristo, afu ni mzee wa kanisa, anamiliki wanafunzi wa shule, tena watoto wa maskini wanauza nyanya, maskini wa Mungu. Mama anahangaika kwa ajili ya kusomesha watoto wake, alafu unakuta mwalimu anatembea na wale mabinti. Mungu atujalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya matendo mema. Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wanatutazama. Unaposema wewe ni Mkristo, watu wote wanakutazama wewe. Ninaposema mimi ni mwinjilisti, watu wananitazama. Nyinyi mnanitazama mimi. Na nyinyi kuna watu wanawatazama. Kuna vitu wanategemea kwenu. Yesu akasema kama chumvi ikiharibika, mboga itatiwa nini hata ikoree? Kama Mkristo ataharibika, na wapagani wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunao wajibu wa kutenda matendo mema huko mitaani, katika jambo lolote ambalo tunalifanya, watu wamuone Yesu. Lakini pia jambo lingine ni kuwa na maneno mazuri. Sijui tunaelewana? Maneno mazuri, maneno yenu yapate kukolea munyu, maneno yenye ladha. Ukiwa mahali watu wanatamani ukae tu, yaani ukiwa mahali watu wanatamani ukae. Kinywa chako kinatoa nini? Mkristo, baba, mama, kijana, kinywa chako kinatoa maneno gani? Mtu atapokea mema kwa maneno ya kinywa chake. Kwa nguvu. Ndio maana wanaoenda gym kila siku wanaachika. Ndoa ingekuwa inajengwa kwa nguvu, wanaoenda gym wangekuwa vizuri sana. Ndoa inajengwa kwa hekima, kinywa. Nguvu ya mwanamke iko kwenye kinywa, kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaangalia Mithali sura ya 10 mstari wa 13 na Mithali hiyo 21 mstari wa 23. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo Wakristo tunapaswa kuwa nazo, wenye kauli njema, si vijana. Usijivunie uwezo, usijivunie nguvu, usijivunie kipawa ulichonacho mahali popote, usijivunie. Tunahitaji kumzalia Kristo matunda katika kila jambo tunalolifanya. Tunahitaji kumzalia Kristo matunda. Katika Yohana hii sura ya 15 mstari wa 2b anasema kila tawi lizaalo hulisafisha sana ili lizidi kuzaa. Wakati mwingine unaweza usipige hatua kiroho kwa sababu hauna faida kanisani. Ni kweli unatoa sadaka kanisani, ni kweli ni mwana maombi, lakini hakuna ambacho Mungu anapata faida nyingine kwa watu wanaokuzunguka. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu faida anayoipata kwako. Na anasema kila tawi lisilozaa uliondoa. Kwa hiyo sio kuhangaika tu, mimi sibarikiwi, nimejitahidi kutoa, nimeenda hadi kwa makosa. Sio kwa makosa. Wewe umeleta faida gani kanisani? Watu wamefaidikaje na wokovu wako? Kwa sababu hapa hatukutani kwa ajili ya kufarijiana, tunakutana hapa kwa ajili ya kufundishana. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana. Na sisi tuko wafundishi wa shule leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko namna nyingi za kuwafikia watu. Unaweza kuwafikia majumbani, familia yako, ibada za kifamilia. Wengine hata ibada za kifamilia hamfanyi, hamuombi. Nyumbani hamuombi. Jamani, ombeni kwenye familia zenu, fanyeni ibada. Unaweza ukawa unaona ibada ni jambo la kawaida, lakini ibada za kifamilia, kanisa la Wakorintho na nani, Wakolosai hawakuwa na kanisa, walikuwa wanakutana kwenye familia ya mtu tu. Kama kwako utasoma Filemoni sura ya kwanza mstari wa 2, utakutana na kanisa la Wakolosai wako nyumbani kwa Filemoni. Kwa hiyo ibada katika familia ni za muhimu sana, na kusema juu ya Mungu na imani ambayo unaiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wazazi mnakuja kulaumu watumishi na kulaumu watoto, wakisa wasida huko ndio mnaleta kanisani na kusumbua watumishi, niombee mtoto wangu. Sasa naomba unisikilize. Miaka 5 hadi miaka 10 mtoto anatakiwa kufundishwa misingi ya imani ya kwake. Miaka 12 hadi miaka 17, jambo la kwanza mtoto ufundishe kutumia uhuru alionao.
Ana uwezo wa kwenda kucheza nje, ana uwezo wa kurudi, anaoga mwenyewe, anajivalisha mwenyewe, anakuwa na uhuru wa kwenda kucheza na marafiki kila anaowataka. Lazima kuna vitu unatakiwa kumfundisha. Akifikia miaka 18 sio wa kwako. Anaanza kutendea kazi kile alichojifunza, haijalishi kiwe kibaya au kizuri. Kwa hiyo mtoto wako kuja kukusikiliza inategemeana na nini ulikipanda. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tunao wajibu wa kumzalia Kristo matunda. Tusianze kuhangaika sijui tupeleke mikutano wapi, na wakati kwenye familia zetu bado kuna matatizo. Asiyewajali wa nyumbani kwake, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Huo utakuwa ni unafiki, wala sio uinjilisti. Tuanze kwanza kwenye familia zetu, kwanza kwenye familia. Idara ya umaki tuboreshe, idara ya vijana tuboreshe, kwaya zetu ziboreshwe. Hapo ndio tutaweza kumpiga shetani tukiwa thabiti katika imani. Tusipofanya hivyo hatuwezi kufanikiwa. Lakini pia masokoni, wafanyabiashara, wateja wako, ni kauli gani ambazo unazitoa? Maneno gani ambayo unayatoa? Kina mama kwenye mikutano huko na kina baba sijui huko kwenye mikutano mnapokutana, kwenye vikoba, sijui mahali fulani mnapocheza michezo, ni maneno gani ambayo unazungumza ukipewa nafasi? Mashuleni. Zote hizi ni namna za kuwafikia watu ili tuweze kumzalia Kristo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pamoja na kuwa hapa natembea mashuleni huko, nazunguka usiku, nafanya uinjilisti mahali fulani, kuna Waislamu huwa naenda kuzungumza nao sana, huwa wananikaribisha tu. Kwa hiyo siachi kufanya uinjilisti, siachi, sihamisi dini ya mtu, lakini ninao wajibu wa kuwafundisha watu na kumzalia Kristo matunda, kwa sababu wakati utakapofika lazima niweze kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie jambo lingine. Pamoja na kuhubiriwa, ni kweli nimehubiriwa sana, ni kweli ninatamani nimzalie Kristo matunda. Sasa ili nizae niweje? Ili niweze kumzalia Kristo matunda, jambo la kwanza lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukamzalia Kristo matunda pasipokuwa na nguvu ya kiroho. Unaweza ukaangalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakufanya chochote kabla ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema ndipo akaanza kufanya huduma. Kwa hiyo pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi tukafanya chochote. Haijalishi una masters, una degree ya theology, hauwezi ukafanya chochote pasipokuwa na nguvu ya kiroho. Lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanafunzi wakaambiwa, nendeni kwanza mjini Yerusalemu, mwingoje ile nguvu. Jambo la pili, kujitoa kikamilifu. Unapotaka kufanya huduma ya Mungu lazima ujitoe kikamilifu. Kujitoa kikamilifu, kuwajibika. Kujitoa kwa ajili ya kupata uzoefu. Kila siku hapa tunasoma Warumi 12:1, itoeni miili yenu iliyo dhabihu takatifu ya kupendeza. Unaweza ukakuta tuna shughuli fulani kanisani, lakini watu hawatoi miili yao dhabihu. Hata tu kuja kupanga viti, hata kufagia kanisa, kwa sababu kuna mtu amemwajiri. Hiyo ni mbaya sana, niwaambie. Yaani baraka ambazo Mungu ametupa zitatupeleka motoni, tunaona hivi. Mimi nawaambia kabisa. Tuna CCT tarehe 28. Ngoja tuone labda kuna watu watakuja wafanye usafi. Wala siwezi kusema kwamba njooni, mtaanza kusema na watukana tena. Sasa ni kitu cha kiroho hiki, mje wenyewe tu kama mnataka kumzalia Kristo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujitoe kikamilifu pasipo kuangalia maumivu. Lazima ujitoe kikamilifu. Yaani ukubali watu wakugombeze, ukubali kutukanwa, ukubali kutoona thamani ya kile unachokifanya. Ukitaka kumzalia Kristo matunda, lazima ujitoe kikamilifu. Haijalishi watu wataona thamani ya kile unachokifanya au hawataona. Na wakati mwingine ukubali hata mastumu, hata kama hayakuhusu. Mimi wanaangalia, yani wakikuta kanisa chafu, mimi kitu chochote mwinjilisti, kitu chochote mwinjilisti. Jamani, na kazi nazunguka, sema watu wa mji hapa, nazunguka mimi usiku kucha, yani usiku kucha. Lakini Kila mmoja akija, mwinjilisti afanye hivi. Mahali pengine akaniambia, yaani, kazi yako nini? Lazima ukubali kujitoa kikamilifu. Kuna wakati mwingine hata wanakwaya wakikosea, sisi hatuangalii wanakwaya, tumwangalie mwalimu, matatizo ya mwalimu. Mwalimu hana adabu, hata kama uliwaambia watasema mwalimu huna adabu. Hao ni waumini wanamwangalia mwinjilisti. Askofu naye akifika, hata kama kosa nimefanya mimi, anamwangalia mchungaji. Mchungaji ana matatizo. Mchungaji haangalii waumini. Lazima ukubali kujitoa kikamilifu. Usipokubali kujitoa kikamilifu, idara yoyote hautaweza kufanya huduma, iwe kwenye uzee wa kanisa, iwe kwenye kwaya, iwe kutoa sadaka, hautaweza. Kwa sababu unaweza ukatenda jambo kwa ajili ya Kristo. Anasema kila tawi lizaalo hulisafisha sana ili lizidi kuzaa. Unaweza kuwa unatoa hawa wakaanza kukupiga mawe, unajiona, unajivunia fedha ulizonayo, unavyo, ndio maana unatoa. Kwa hiyo lazima ukubali kujitoa kikamilifu pasipo kuangalia maumivu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kulijua neno la Mungu. Ni vizuri kuwa na uhakika wa kile unachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uhakika. Na ili ulijue neno la Mungu, hudhuria kwenye vipindi vya kanisani, fellowship, morning glory. Nikawa nasema mahali fulani tuna Wakristo wengi ambao kiwango chao ni imani ya mitume na sala ya Bwana, na hao ndio wanatusumbua makanisani. Imani ya mitume na sala ya Bwana. Nyinyi mko mbele kiroho, wenzenu wanarudisha nyuma. Unapelekaje hivyo? Huo sio uanglikana huo. Tumeshafika mbele sisi, tunaenda kwa Kristo, wewe unaturudisha nyuma tena. Nini? Amekariri sala ya Bwana na imani ya mitume tena kwa sababu ya kipaimara. Lazima ulijue neno ili umzalie Kristo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kumzalia Kristo matunda kutatusaidia sana kufanya mambo mengi mazuri katika jamii. Unaweza ukaona hayana faida haya, unaweza ukaona hayana faida, lakini kesho na kesho kutwa mtoto wako akawa mwenyekiti wa mashoga, ukasema kama ningejua ni bora ningefanya. Ujue unayemsaidia atakuwa wangapi? Mimi nawaambia leo, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulijue neno, lakini pia kwenda mashuleni kwa ajili ya kujifunza neno, yani vyuo vya Biblia, kwenye semina mbalimbali, lazima ujitahidi sana kuhudhuria. Na ili uweze kufanikiwa, lazima umzalie Kristo matunda. Watu wanaomzalia Kristo matunda wanaangaliwa zaidi kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunao wajibu wa Kristo wote sisi kumletea Kristo faida ya kumzalia matunda. Kila Mkristo ana wajibu wa kumzalia Kristo matunda. Watu wanafikiria kwamba kazi ya kuzaa matunda, kazi ya kutafuta waumini ni ya mchungaji, ya mwinjilisti. Na mimi niwaulize swali, mnaniruhusu? Hivi kondoo anazaa kondoo au ni mchungaji ndo anazaa kondoo? Mnisaidie, hivi ni mchungaji anazaa kondoo au ni kondoo anazaa kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokitenda, iwe kwenye baa, iwe wapi, Biblia inasema habari zake zikaenea. Usifanye mambo kwa siri ukadhani habari zako hazienei. Wakati mwingine kanisa linaweza lisiendelee kwa sababu habari zetu zinaenea. Hapa naweza nikawa mtakatifu, lakini huko nje nikafanya mabaya, habari zangu zitaenea. Na wewe chochote unachokifanya, kiwe kizuri au kibaya, jua habari zako zinaenea. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumzalia Kristo matunda. Angalia kanisa linaongezeka au linapungua. Kwa nini haliongezeki? Ukiona watu hawaji kwako, jua na matatizo. Tusimame. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye umetujalia neema yako na nguvu yako, mfalme amani. Ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Naomba Bwana tujalie neema yako, tunahitaji msaada wako mfalme amani, ili tuweze kufanya yaliyo mapenzi yako. Tunaomba nguvu zako na uwezo wako mfalme amani ukatuthibitishe. Yako mambo mengi ambayo Bwana mengine anatuhangaisha, na muda mwingine Bwana Yesu maisha yamechangia. Sisi ni wanadamu tu. Unasema mawazo yetu sio mawazo yako. E Bwana Yesu, tunaomba utuongoze katika njia ya haki, tuyafanye yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.